Karibu kwenye banda letu la TANESCO. Tupo kwenye maonesho ya Mbeya. Tumewaletea wateja wetu taarifa na elimu mbalimbali kuhusu uzalishaji umeme na huduma tunazotoa TANESCO. Kwenye banda letu akija mteja hapa atajifunza vitu vingi. Atajionea uzalishaji wa umeme kwa kupitia bwawa letu la Mwalimu Nyerere. Tutamhamasisha yeye kutumia nishati safi ya umeme ambayo ni nafuu, na pia ataweza kujionea miradi mingine mbalimbali ya kuzalisha umeme ambayo yote inalenga katika kuboresha huduma zetu ili mteja aweze kufurahia huduma ya umeme ambayo ni huduma ya haraka na ni safi na ni nafuu.
Kwa kweli TANESCO kwa sasa hapana, mnafanya kazi, nashukuru mnafanya kazi. Waziri tulio naye sasa nadhani ni naibu waziri mkuu, tunamuelewa kwa kweli. Tunashukuru sana uwekezaji ule. Rais amefanya kazi nzuri, tunamwomba aendelee kufanya kazi kama zile za kuweza kutuletea maendeleo ya Tanzania.
Bwawa la Julius Nyerere kwa kweli nimeliona ni maajabu. Maana nasikia tu kwenye maredio, sijawahi ona hata kwenye runinga, hata kwenye picha, hata nani sijawahi kuona. Nimeona ni jambo ambalo ni la miujiza sana kusema kwamba kweli kama ikikamilika, sidhani tena kusema kwamba utakuwepo na mkatiko wa umeme tena. Nawashukuru sana TANESCO kwa msaada wa kunielimisha hapa. Hofu na TANESCO sasa hivi nimeshaelewa ni wapi ambapo nikiona tatizo nitaweza kuwasiliana na TANESCO ili waweze kunisaidia tena kwa lingine, lakini kwa yale ambayo nilikuwepo nayo nimeshayaelewa.
TANESCO tunayaangaza maisha yako.